Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wangu, moja kwa moja tuko live bila chenga. Ni kuibie tu siri mtazamaji, nimeweza kuwasili hapa. Mimi naitwa Matombolonyo au Lupyana Classic, ripota wa serikali, niko live bila chenga na nikuibie tu siri mtazamaji, nimeweza kufika mtaa huu, wananchi wengi wamekuwa waoga. Wananchi, unaona hata huyo mama anakimbia mbio mbio, amekuwa ni muoga, na huko anafanya biashara, anauzaga ugoro, ndo anapeleka huko ugoro huko mbele kidogo. Kwa hiyo nimeweza kuwasili mtaa huu kwa ajili ya kubaini matukio ya hovyo hovyo, na nikuibie mtazamaji siri, leo nimeweza kuwasili mtaa huu kwa hasira kweli kweli, niko live na kikubwa ambacho watu wananiogopa baada ya kuiona hiyo buti, kameramani onyesha buti hiyo, wananchi wameweza kuiogopa hiyo, na ndio maana wengi wakiniona wanakimbia, na unaweza ukaona walikuwepo wananchi wengi, wengi wamekimbilia majumbani kwao, wengi wamekimbilia majumbani kwao baada ya kusikia ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili eneo hili, wengi wakawa waoga, na kuna mwingine ameweza kuchochora amekimbilia huko. Umeona wao wananchi wanapita na pikipiki, wengi ni waoga. Kwa hiyo mtazamaji, umeona hata hao waheshimiwa bana, vipi hali hapo? Umeona huyo ni mmoja kati ya mwananchi ambaye amekuwa muoga na amepumzika hapo, alikuwa amesimama hapa amekimbilia kule, na alichokiogopa zaidi ni huu ugoko. Ameona kabisa na ngumi ya kuweza kumvunja ile taya, kwa hiyo ameweza kukimbia. Kwa hiyo kiufupi, mtazamaji, leo msako wetu tunakamata wale washenzi washenzi, watu wa hovyo hovyo wale. Na mtazamaji, nikuibie siri, nikimkuta mtu mshenzi mshenzi haelewi haeleweki, basi naweza kumpiga na unga huu usoni ili arudi akaoge. Kwa hiyo leo na kagua kwa sababu kuna hifadhi ya Mikumi kule wanasema kuna kenge wameweza kupotea kule, kuna hifadhi fulani kenge wameweza kupotea, na wale kenge wamepatikanika, lakini wamepatikanika hawana vikojoleo. Kwa hiyo nimepata taarifa wananchi walioiba vikojoleo vya wale kenge wamekuja kuviuza huku. Sasa umeona msako mkali umeanza, vinavyotafutwa ni vikojoleo vya kenge, kwa sababu kenge waliibiwa na walivyoibiwa wamepatikanika wamekatwa sehemu zao za siri. Sasa sehemu za siri nasikia zimekuja kuuzwa huku. Kwa hiyo msako ni mkali mtazamaji. Angalia wananchi wamejawa bashasha kweli kweli, wanatetemeka, wameniona hapa, wanaogopa, wamekuwa waoga kweli kweli, na umeweza kushuhudia huyu analia, onyesha analia huyu mtazamaji. Kwa hiyo huo ni uoga, ni uoga mkubwa kiasi gani? Na unaona wanaweza wakaeleza uoga wao umesababishwa na nini. Eh bana, vipi hali?
Kwema.
Kwema eh?
Kwema.
E bana, tumesikia sikia kenge wameibwa, wamekuja kupatikana eneo hili, na tumekuta wale kenge hawana sehemu za siri, hawana sehemu nyeti, wamekatwa vikojoleo, na huu mtaa wenu ndo wameokotwa wale kenge wakiwa wamekatwa vikojoleo. Sasa hii unataka kutuambia mtaa wenu ndo una tabia hii ya kuiba kenge na kukata vikojoleo?
Ulisikia wapi?
Umeona mtazamaji, huyo mwananchi ambaye ameonyesha ushirikiano anasema na yeye alikuwepo wakati hilo tukio linafanyika, ilikuwa ni usiku, na yeye ndo aliweza kubahatika kama kenge watatu. Na labda unaweza ukaieleza serikali kwamba hivyo vikojoleo labda mnaviuza au mnavitumia kwa ajili ya mboga labda. Anasema ni kwa sababu ya mtoli, wanakoroga kwenye mtoli, na yeye ndo nyama ambayo anaipenda, na unaona ana furaha, ana furaha kweli kweli.
Mboga tunageza mboga.
Eh?
Mboga.
Umeona, amesema sio vikojoleo vya kenge peke yake, hata bange na bange pia wanachanganya mle. Na ili soko la bange ulilolieleza, umesema wewe unauza bange na unauza bange kwa kujiamini kabisa, uogopi. Una muda gani kwenye hii biashara yako ya bange?
Bange hapana, siuzi.
Eh?
Bange siuzi.
Umeona, amesema hata hapa pia ametoka kuvuta na amevuta kama kete nne, na ukimwangalia hata miguu yake haina nguvu, amesimama hapo miguu yake inafanya hivi. Kwa hiyo bana, unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Hashimu.
Hashimu. Bana, ni prank hiyo. Sije mzee akaona yeye akasema kijana wangu amekuaje tena Hashimu. Umeelewa eh? Au unanijua?
Hapana.
Haunijui? Ndio mara ya kwanza umeniona. Mzee wangu unanijua?
Nakujua sana tu.
Au sio? Na ulivyoona nakuja ukajua leo kazi ipo.
Nikajua kazi ipo leo.
Umeona ni huyo mwananchi ambaye anasema hana kazi ya kufanya, yeye ni ombaomba na huwa anafanya hiyo shughuli ni hapo. Na hii biashara ya kuwa ombaomba inakulipa kiasi gani? Anapiga hela ndefu tu, anapiga hela ndefu, na ndio maana hata hapa anacheka, ameweza kula supu nzito asubuhi kwa sababu ya kuwa ombaomba. Ombaomba bana, big up mwanangu. Nakubali. Bana, kuna msako mkali, vikojoleo vya kenge vimepotea. Kama mtapata taarifa wananchi, tunaomba mtupe ushirikiano. Sawa sawa bwana. Na unadhani unawashauri nini wanaoiba vikojoleo vya kenge? Kenge wanakatwa sehemu za siri, mwisho wa siku wanaanza kuwa wanapata shida. Unalizungumziaje hili jambo?
Sina cha kuzungumza kwa kweli.
Hauna cha kuzungumza. Umeona, amesema ukikamatwa na kikojoleo cha kenge basi uweze kupewa adhabu nzito, na basi ndo naenda huko kutafuta tafuta. Umeona mwananchi huyo amefichama, anaogopa kamera, lakini hata dada mambo. Umeona huyu basi anafanya biashara ya tumbaku, anapeleka hapo mbele, na zile tumbaku ambazo zimekuwa kali ambazo ukivuta lazima utoe ushuzi. Kwa hiyo ndo huyo anaenda kuziuza huko. Mtazamaji, unaona anaendelea kufanya msako hapa na pale, na niko live mtazamaji, niko live na umeona sasa naelekea huko, kenge wameibwa na mwisho wa siku wakakatwa vikojoleo. Nikiwa kama ripota wa serikali tunaendelea kufanya kuongea na wafanyabiashara wanao mambo Mzima?
Poa. Mzima, karibu.
Unauza nguo?
Eh.
Kama hii bei gani?
Hiyo 2000 tu.
2000.
Eh. Karibu.
Mtazamaji, umeona huyu ni mfanyabiashara ni hii ya kike?
Eh, ya kike 2000 tu, bei ndogo kabisa kakaangu.
Na hii?
Hiyo hapo.
Hii ya kike hii.
Eh, nakupunguzia kama 3500.
Basi ngani. Hii naweza nikajaribu eh? Mtazamaji, ni huyu mfanyabiashara, nikiwa kama ripota wa serikali na waungisha wafanyabiashara, nataka nijaribu pia kama inaweza ikanitosha pia, kwa sababu mimi ni mtumishi wa serikali, ni lazima nijue kabisa vitu vinavyouzwa nchini hapa kama vina ubora. Mama, tunauza 2000 mbili. Umeona mama anasema anaenda kunichemshia supu huko ili niweze kupata, kwa sababu mtazamaji umeona huyo ni mfanyabiashara ambaye ananiuzia kishumizi.
Umeona imekaa kabisa.
Mtazamaji, okay,
My lord, I wonder.
Yaani umependeza. Umependeza sana.
Okay. Basi na mimi ni mtangazaji, naomba nifungue kipindi. Mtazamaji, mimi ni Mapungo au Benjamin Mzinga, ninakufungulia kipindi hapo nikieleza ripoti ya kupotelewa na kenge. Kenge hao wamepatikanika, wamekatwa vikojoleo. Sasa vikojoleo hivyo vimekuja kutafutwa maeneo haya. Wananchi wa maeneo haya inaonekana ni wezi, wameweza kuwaiba hao kenge wakakata vikojoleo, na hivyo vikojoleo wanavitumia kwa matumizi gani, mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo unaweza kuona na nimeweza kumuungisha dada hapo, umeona hiyo imeweza kunichomoa chicha kabisa. Onyesha kameramani tu, nimetoka bomba. Niko bomba. Basi tupige naye story huyu kidogo. Mtazamaji, lakini kuna malighafi hapa kwa ajili ya kesi ya wadau hapa. Kwa hiyo mtazamaji, umeona, basi njoo tuongee hapa. Biashara njoo tu nani, nataka nikupatie hela. Hapa pana makelele kelele kidogo. Mtazamaji, umeona anaitwa Masambungo, nimeweza kumuungisha dada hapo bidhaa hiyo na nimeweza kupendeza kama unavyoweza kushuhudia. Okay. Sawa. Mtazamaji kwanza unasema majina yako yanaitwa nani?
Mimi naitwa Dorini.
Dorini. Wapi sasa una biashara inatoka huko? Tunaona upo huko kijijini. Mipeko hii ndugu yangu mtazamaji unayenitazama ukiwa hapo nyumbani, hapa ni Mipeko. Sasa nimekutana na mwanadada huyu, bila shaka lazima tuwasupport kidogo hao ambao wanajitafuta kwenye biashara zao. Mipeko, biashara inatoka huko?
Hivyo hivyo najitahidi, naweza nikauza 3000, 4000, hivyo hivyo.
Okay.
Kawaida.
Dase, hongera sana, na tunaona zimebaki chache, nyingine zimeisha eh?
Amna, zipo kwenye begi mbili tatu, sema leo nilibeba mzigo kidogo.
Ah, okay. Kameramani kaa huku ili kusudi uweze nani kutupata tukiwa shwari, tukiwa nani samani na kuungisha usije ukasema na kuchelewesha. Na wewe umesema unaitwa Dolini?
Ndio.
Sasa Dolini, wewe binti mdogo mzuri kabisa. Sasa kwa nini usiolewe tu na maisha mengine yakaendelea kuliko kufanya hii biashara unazunguka unapigwa na jua? Kwa nini usiolewe? Sawa, inanunuliwa hii. Sawa. Kwa nini usiolewe ukatulia, mwanaume akakuhudumia, unaanza kuzunguka juani kama hivi?
Ngoja kwanza nivue sweta hili maana joto kweli kweli.
Pole sana.
Naweza nikasema hivi, shida sio kuolewa. Kuolewa sio shida. Lakini unampata wapi huyo mtu wa kukuoa? Mimi kuolewa naolewa, lakini mtu wa
Dolini. Yaani wewe kweli wa kukosa mwanaume kweli wa kukuoa kweli?
Nimekosa mwanaume hapa nilipo, sina mwanaume, sina nini, nilivyotoka huko kwetu nimefika hapa kwa sina mwanaume yote. Akitokea kunioa nipo tayari.
Kwenu wapi?
Mimi Mbeya.
Mnyakyusa.
Yeah.
Na tangu uje Dar es Salaam una miezi mingapi?
Kama miezi mitatu hivi.
Jamani, wadau wa Dar es Salaam, jamani, binti huyo anahitaji kuolewa. Na kweli sio kwa unawaambia watu alafu mwisho wa siku watu wanakuja wanaleta nani hapa, mambo yanakuwa mengi, unaanza kusema mimi sitaki na nini.
Jamani wanaume, nawahakikishia jimbo liko wazi, yoyote ambaye anataka kunioa mimi hapa sina mchumba, sina mume, sijaolewa, natafuta mume.
Bana, Dolini huyo ambaye anasema biashara yake kubwa ni kujiuza na huwa kanajiuzia Manzese, na hapa kalipo kameanza kufungua biashara ya nguo kwa sababu wanaume wamekuwa hadimu sana, na huwa kakijiuza basi bei yake huwa inakuwa 3,000 hadi 5,000, na kujiuza huko
Kwani mimi nimekwambia najiuza? Nimekwambia sijiuze, ila mume wa kunioa akitokea anioe. Sijiuzi. Hebu tengua kauli yako hapa. Tengua hiyo kauli. Mimi sijapenda.
Sawa sawa. Umeona amesema sio kujiuza peke yake, hata kishandu pia anachoma watu visu usiku, na kuchukua wewe kama bodaboda, anaenda anakutia kisu, ukifa basi anakutupa hapo hapo. Huwa anasema na huwa mnakuwa wawili au peke yako?
Kwa hiyo kaka vipi wewe?
Basi. Nilikuwa na nani? Kameramani, tusubiri subiri kidogo. Tuendelee. Sawa. Bana, sasa okay sawa. Watu wa Mbeya kwa nini mnakuwa kwa nini huolewi? Shida nini? Ni wanaume hawaji au kipengele kinakuwa nini? Sasa basi nisamee, tuachane na hayo. Tuendelee tu pale pale kidogo.
Tuendelee wapi?
Ugolo nilipanda nilivuta ugolo kidogo. Nisamee tu kwa hilo.
Kwa hiyo nikujibu kuhusu nini hapo? Hebu
Yani hapa nisemaje? Kwa nini umetoka Mbeya umekuja Dar halafu unakosa mchumba? Yani shida ni nini? Au kabila ndo linakuwa kwa sababu wanasemaga Wanyakyusa bana hawajatulia, ni malaya malaya. Je, shida inaweza kawa nini hapo?
Sijakwambia nimekuja Dar kutafuta mume, nimekuja Dar kujitafuta, kutafuta pesa. Hamna mwanaume anayenitaka au kunitongoza. Nikimpata nitaolewa, kwa hiyo usinichanganye.
Basi sawa. Basi sawa, nilikuwa nafikiria sasa ndo muda maalum ule wa kazi yetu maalum tuliotumwa na serikali kwa ajili ya kukamata, kufanya upekuzi wa vikojoleo vya kenge pamoja na nani. Da, basi tusameane bwana nani. Una 2000 hapa? 2000? Eh. Nani sasa hapa Sasa hii imenipendeza hii, tunafanyaje? Imenitoa lakini.
Imekupendeza sana bosi wangu. Si baki kuwa mbaya mbaya. Yaani mimi vitu vyangu, vitu ambavyo viko hivi vimenyoka, yaani umependeza.
Kweli eh? Basi sawa, ngoja nani sasa hapa hela iko mbali kidogo. Subiri kwanza. Nifanye hivi. Nifanye jambo fulani hapo. Sasa hapa hela iko mfukoni hapa, naomba nisaidie kuniwekea
Nishikie.
Nishikie hivyo. Huu unga nani ungeushika au si una kibegi weka hata Niwekee hata kwenye begi tu.
Kwenye begi. Niweke kwenye begi?
Niwekee tu afu tuongee kidogo. Mtazamaji, umeona basi mimi ni Benjamin Mzinga nikiendelea kukuripotia haya majambo jambo.
Na umeona huyo aliyoko hapo nyuma yangu basi ni mwanadada ambaye ametoka Mbeya kuja kujitafuta huku Dar es Salaam, anakuja kutafuta maisha, na hapa amesema anauza nguo na anasema hana mchumba, akitokea mchumba basi yuko tayari kuolewa. Sasa tukajue mawili matatu kutoka kwake na mwisho wa siku tuone mambo yanaendaje endaje. Kuna kitu kimoja nilitaka nijaribu kuuliza. Kuna wanaume wengi wanaongoza kuwa hawana nguvu za kiume, na hiyo sababu huwa inapelekea sababu kubwa inapelekea hivyo labda ni kujichua na vitu vingine, na ndio maana hata Wizara ya Afya imekuwa mara nyingi sana wanasisitiza kwamba wanaume waache biashara ya mambo ya kujichua. Mambo dada mzima? Naongea na nani? Uko fresh?
Poa.
Unaitwa nani?
Ratika.
Nani?
Ratika.
Ratika. Umeona amesema anaitwa Shabani na huku ametoka kwa ajili ya uuzaji wa madawa ya kulevya na anayapeleka hapo mbele. Na haya madawa ya kulevya umesema hapa madawa ya kulevya umeyabeba humu. Na hii biashara ya madawa ya kulevya umeanza lini?
Oh, jamani. Mbona balaa.
Umeona ni biashara ya madawa ya kulevya, unga, ganja pamoja na bange na mirungi. Sasa mirungi hii unasema umeuza tangu asubuhi imefikia hapo, na biashara yake inatoka kiasi gani? Yani biashara inatoka au ngumu kidogo?
Inatoka.
Inatoka. Ah, okay. Na biashara nyingine unayofanya zaidi ya hii mirungi na bange ni nini?
Nauza viatu.
Ni
Nauza viatu
nazi za wizi, anauza nazi za wizi pamoja na kengele zile za mbwa. Kwa hiyo wale mbwa ambao wanakuwa wamefariki au wamegongwa na gari, basi yeye anaenda kutafuta zile korodani zake au kengele zile ndo anaweza kuziuza. Zile korodani za mbwa zina una kwa ajili ya supu au ni nini?
kwa ajili ya supu na vitu vingine.
Na vitu vingine. Ah, vipi jimbo liko wazi au kuna mwenyewe?
Liko wazi.
Liko wazi. Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Akitokea mtu hapa anataka mchumba au anataka wife material, anaweza kupata?
Yeah, ndio.
Tupe namba, tupe namba. Wadau hapo kibao hapo. Tutajie namba.
Nawezaje kutoa namba? Siwezi kutoa namba, lazima nimuone mtu ndo.
Basi haya, mimi hapa. Ripota wa serikali ni
Naweza nikaitaja au
kama mimi nipatie, kama ni kama watazamaji watajie watazamaji. Kwanza ni jinadi, mimi naitwa ripota wa serikali Masambungo au Matambolonyo. Nimependeza kama unavyoweza kuniona namna hii. Unaona hivyo, nimewaka namna hiyo. Vipi? Nikupatie namba yangu alafu unicheki au wapatie wadau? Wapatie wadau.
wadau. 07 98 56 80 51.
Bana, wakizidi wakiwa wengi usinilaumu, ripota ameweka namba wananisumbua. Sawa eh?
Na block tu.
Haya, nikaombaomba hako ambaye anafanya biashara ya kuwa ombaomba na ana biashara yake kubwa anaombaomba hapo mtaani. Bana, poa rafiki yangu.
Haya, bye.
Haya, niko na mtuhumiwa hapa. Umeona, basi huyu dada ndo biashara yake kujiuza, na ndo maana hapo walikuwa wanaozungumza kidogo na mteja, walikuwa wanazungumza kidogo na mteja wake, na unaweza kuona, na labda ni muhoji mawili matatu. Kwa nini wanaume wanakuwa wanajichua na wanawake wengi wanakuwa wanatumia vitu mbalimbali, vitu ambavyo sio vizuri, wanaanza kujiwekea matango, sijui wanafanya nini, na hii unadhani inasababishwa na nini?
Kwa mimi ninavyoona wanaume kujichua ni kutokana na wanawake zao ambao wamewapata. Pia wanawake wanaosijui wanafanyaje matango ni kutokana na wanaume zao ambao wamewapata. Hivyo tu ndo ninavyoelewa.
Na wewe tulikuwa tumekuona umeshika tango hapa na umelishika ile tango na inaonyesha wazi kabisa na wewe mwenyewe basi kazi zako ni hizo hizo, huwa na wewe unajichua na tango. Je, na wewe unaweza kujitetea vipi ili tukakuelewa kama serikali, tukakuelewa kwamba na wewe uache hivyo vitendo? Kilichokupelekea wewe kuanza kufanya hivyo ni nini? Kwa sababu kuna tango hapa mtazamaji, tango lile amelificha huyu. Ulikuwa umelishika hapa. Liko wapi kwanza?
Jamani wewe si mwenyewe ndo umenipa tango. Mimi nilishika tango muda gani jamani?
Sasa liko wapi? Mbona wao umelitupa?
Si nipo kwenye begi.
Litoe tuliangalie, kama kwangu kweli nitaliona. Kama litoe hilo tango. Umeona, basi huyo mtuhumiwa anatoa ushahidi ambao unaweza kwenda kumpeleka mahakamani na kufunguliwa kesi inaenda kufunguliwa, anafanya vitu vya hovyo, Watu umeona, basi ushahidi wake ndo huo, huwa anajichua na hili tango kila ikifika usiku. Na kwa nini unafanya hichi kitendo? Na watu unajisifu kabisa, watu wengine wasiogope kufanya hichi kitendo.
Sasa kakaangu, basi ndio umenipa hii tango jamani, nikuwekee kwenye begi eh? Sasa inakuwaje tena unaniambia mimi jamani mimi siwezi kutumia hivi vitu, siwezi jamani, sitaki kitu kama hiki kweli jamani.
Sasa ni la kwako, tumekukuta nalo wewe, na hili tango ni mali yako, tumekukuta nalo wewe, na umekiambia chombo chetu cha habari hapo kwamba wewe huwa unatumia hili tango. Sasa una hivyo unaanza kukataa kama tumekuja na tango hapa.
Hapana, hatujaja na tango.
Hatujaja na tango, ili tumekukuta nalo wewe. Tumekukuta nalo wewe. Tena wewe unaanza kukataa.
Wewe chizi nini wewe? Wewe chizi ni umechanganyikiwa mkaka eti? Aya, shika vitu vyako mimi nipe niondoke. Shika.
Basi mtazamaji, kesi imebadilika, amekataa hili ni la kwake na huwa analitumia kwa ajili ya shughuli zake fulani fulani. Sasa kesi imebadilika, huyu dada kwa anafanya nje. Usiondoke. Huyu hakuna kuondoka, wewe huendi pahala. Kwanza nimekuangalia macho yako, wewe inaonekana unauza madawa ya kulevya. Huyu anauza unga ule wa madawa ya kulevya ya kuvuta hivi, watu wana paralyze. Sasa kwa nini uuze madawa ya kulevya? Alafu anajifanya anauza nguo mtazamaji. Baada ya kuuza nguo anaanza kuuza madawa ya kulevya. Hivi ni vitu vya ajabu sana. Sasa nataka tukakague begi lake. Hilo begi najua kabisa litakuwa lina madawa ya kulevya na vile vikojoleo vya kenge pamoja na nyeti za kenge pamoja na za bata mzinga huyu atakuwa nazo. Kwa hiyo dada yangu unashtakiwa hapa, mimi kama ofisa Matombolonyo, hii shati lako umeniuzia lakini sitoi hela na ninakudhulumu, lakini pia una kesi. Wewe unajifanya unauza nguo, baada ya kuuza nguo unakuwa unauza madawa ya kulevya na kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Hawa wanaojifanya machinga hawa wanakuwa wanauza bange, wanakuwa wanauza madawa ya kulevya. Sasa mimi nimejitolea kwa ajili ya kuhakikisha naweza kufanya ukaguzi. Nikimkuta chinga na kagua begi lake, atake astake. Sasa angalia mfano utakaoenda kutokea hapo. Haya bana, leta begi hilo tulikague ili kusudi mambo yaende sawa hapa, twende polisi pale ukashughulikiwe ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Sina muda wa kupoteza, jicho lishakuwa nyanya tayari hapa.
Wewe chizi nini? Nikupe begi langu wewe kama nani?
Matombolonyo, mimi
Wewe nani? Nikupe begi langu wewe kama nani?
Mimi ni afisa wa kujitegemea.
Nipe nguo yangu niondoke. Naona ushaanza kunichanganya, kunipanda kichwani.
Nguo upati.
Biashara, sio kubishana na watu sasa hivi.
Subiri, mimi nguo upati na hapa sasa hivi inabidi uondoke kwenda. Nipe leta.
Hivi unanijua vizuri? Unajua nimetokea wapi?
Nipe begi nikague. Masuala ya kujua. Nipe begi nikague. Hizi nguo zako weka hapa. Kama rudi nyuma, weka begi, weka nguo zako hapa. Tunaenda kukagua begi, weka begi hapa likaguliwe, tuondoke polisi, kwa sababu huwezi ukauza madawa ya kulevya tukakuangalia. Vitu vya hovyo kabisa. Mimi kama ofisa wa kujitegemea, balozi mimi ambaye ni ofisa niko bomba, nianze kuna nini? Leta begi hapo. Leta begi.
Yangu sikupi. Nataka hela uvue nguo yangu niondoke mimi.
Leta begi. We begi lazima utatoa. We begi lazima utatoa na lazima likaguliwe. Haya, sema.
Nakupa begi langu kwa masharti.
Masharti.
Unataka kukagua ile begi? Ngoja nilifunge vizuri. Unataka kukagua?
Nataka kukagua, lazima lidakwe lina madawa ya kulevya, lazima.
Unatafuta madawa ya kulevya. Usipoyakuta madawa ya kulevya humu, usipoyakuta oya, utajua kwamba mimi nimetokea Mbeya tena Kyela ndani. Kagua humu. Ukikuta madawa ya kulevya mimi nakwambia wewe nitakachokufanya, na usipoyakuta, yani usipoyakuta. Oya, nitakula sahani moja na wewe, kagua.
Nani kamera, nataka niongee kidogo na kameraman.
Kagua.
Oya, mbona kama huu muziki jau?
Kweli jao, alafu kwanza huyo mchumba tu akutishi ripoti. Wewe huyo kagua begi yake huyo. Huyo ana madawa.
Ni mvae.
Mfate huyo mchumba.
Kameraman, piga kwenzi nipate hasira, hawezi kunish namna hiyo. Nimeshapata hasira na begi linaenda kukaguliwa. Umeona hata mzee hapa amesema niweze kulikagua, amenipa naye uchungu kweli kweli. Mtazamaji,
Kagua, nakwambia kagua.
Sawa, nakagua. Mtazamaji, tuko wote. Anatoa hadi viatu.
Kagua.
Anatoa viatu tena.
Huyu mchumba bwana, sikutishwe, kagua begi hilo.
Asinitishe.
Asikutishe mchumba, kagua begi hilo. Kagua begi hilo.
Kameramani, basi kukichangamka unachanganya makalio yako tuweze kukimbia, kwa sababu hili eneo litakuwa ni vurugu.
Kagua haraka, usicheleweshe. Yaani mimi nataka ushahidi uoneshe.
Sawa, sawa.
Si umesema madawa yapo? Toa hayo madawa tu watu waone. Ili na mimi ninapokukunyuga nikukunyuge kweli.
Sawa, hamna shida mtazamaji. Kameramani, namba ya mama nimesave humo, hata nikitokea nimepigwa hadi nimezimia, basi kule hospitali unawaambia Loki tunaijua. Mtazamaji umeona, mzigo huu hapo. Basi mzigo huu hapa, mzigo huu hapa, unga huu hapa. Haya ni madawa ya kulevya.
Mtazamaji, na nimemkuta nayo yeye. Haya hapa mtazamaji, ili kukuthibitishia sasa, kukuthibitishia kwamba ni haya hapa yenyewe. Haya, ulichokuwa unakataa nini? Unga si huu hapa, madawa ya kulevya si ulikuwa unakataa nini? Si huu. Si huu. Mtazamaji hana hata cha kusema. Sasa ili tujue kwamba ni menyewe, basi naenda kuyanusa kidogo. Ehe. Ameanza unaona anaanza kujisemesha eti oh, eti ulinipatia. Mimi nilimpatia unga au cameraman tulimpatia sisi huu?
Hatujampa unga sisi.
Sijampatia unga na mimi siku ya leo sijashika unga. Wewe unasema nimekupatia.
Niambia nikuwekee kwenye begi unga jamani, wewe mkaka. Si umesema nikuwekee kwenye begi unga na tango wewe.
Sijampatia unga ashike. Na mtazamaji we comment hapo, nimempatia unga mimi saa ngapi? Watazamaji wameshakataa. Haja mimi ripota usemeni hapo nimeshika mimi unga leo, sijashika unga. Sasa naenda kuangalia madawa yenyewe tayari, mtuhumiwa tayari huyu anaenda lock up, na kwa kuwa huyu anaonekana atakuwa msumbufu unaona madawa yenyewe yenyewe. Sasa kwa kuwa huyu atakuwa msumbufu, basi inabidi apakwe uso mzima ili kusudi umeona yanavyonipalia inabidi apakwe uso mzima, tunavyoenda pale aende na ushahidi. Sasa dada, utulie hapo, sogeza sura yako, upakwe unga huu, tunavyoenda polisi uwe una ushahidi huko usoni kwako.
Wewe nakwambia tena, wewe usinione mimi mwehu, umesikia?
Sasa angalia mtazamaji, sasa hapo kameramani napaka hapo nakimbia, sawa bana?
Kama wewe mwanaume kweli nipake.
Mama makelele, kazi ipo.
Kama mwanaume nipake usoni wa unga uone napo nipake.
Mtazamaji, basi moja kwa moja kameramani, piga kwenzi, piga kwenzi hapo. Namna nishapata hasira, naenda kumpaka kwanza, watu wa kusaidia siwaoni. Namna hiyo mtazamaji. Mtazamaji. Jamani. Same.
Kula hili tango. Kula nakwambia na umalize. Kula. Shenzi wewe. Kwa nini unachezea? Nguo zangu umenipotezea mara ngapi?
Dada atakuja kuua mtu.